Ya nafsi. Bila ilmu nafsi itachezewa, na ndio tunayaona haya ya sasa tulionayo, hatukinai, tunaliona ni jambo dogo sana. Nafsi zetu hatuzitendei huo uadilifu tulioambiwa hapa, kwa sababu mimi nasema sehemu kubwa moja ni kwa kukosa ilmu, ama tumeipuuza ama tumeidharau, kinaa kimeondoka. Maana jitizameni watu wa umri wangu mimi, tulichofundishwa na wazee wetu na tunachoshikana nacho wengi wetu ni nini? Ni kinaa, ni kukinai, kwa sababu ndio msingi wa nafsi, ndio msingi wa dini yetu. Sasa kwa kuondoka hilo leo, ndugu zangu, ndio maana hata imani yetu, hata dini yetu sasa inaporomoka na itaendelea kuporomoka, kwa sababu tukizungumza funga, funga haianzi pale unapoacha kula. Funga inaanza kabla hujaacha kula, kwa kuwa na riziki ya halali. Riziki ya halali. Leo unafunga, lakini kipato chako wewe pengine ni biashara yako ni ya daladala, unajua gari hii imekwenda kuibiwa, nimeinunua kutoka kwa mwizi, au mwenyewe ndio uloiiba gari ile, ndio unaitumia, unanunua nguo, unalisha familia, unajenga nyumba, saa nyingine unaleta na zulia msikitini kwa kipato hicho hicho. Utakuja kusema kwamba hiyo sala uliokuja kusali, suruali haramu, kanzu haramu, koti haramu, utakuja kusema pana sala hapo? Lakini tunaingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, tafunga kama wengine kukiona na suna zake, lakini ulichokila unajua kwamba kimetokana na chumo la haramu. Yote kwa sababu gani? Kwa sababu tumekubali nafsi zetu zichezewe. Tumekubali yatokee yote haya kwa sababu tumetetereka katika misingi ya dini yetu. Na basi tunatakiwa na wengine. Hata ukisema haya kuna watu wanakereka, Muislamu, lakini inamkera kwamba wewe unazungumzia mambo haya, na mwisho utakuja kuambia unazungumza siasa. Maana ukitaka kulipa nguvu jambo la haramu wewe lifanye ni siasa. Lakini ndio leo jamani, tulipo hapo ndio tulipofika. Hii ni hasara kubwa sana, kwa sababu nafsi ndio kila kitu kama tulivyoambiwa hapa. Ndio maana sisi wazee wetu wakitukumbusha katika jambo hili kwamba hala hala na nafsi, kwa sababu nafsi Mwenyezi Mungu alipoitolea hukumu kaanza na viapo zaidi ya 10 kwenye surati Shams, washamsi wa dhuhaha. Wazee wetu nakumbuka tuambia hicho si kiapo kimoja, ni viwili. Washamsi wa sababu ya akhera unachuma hapa. Ni viapo viwili. Kenda mpaka akamalizia kuapa na nafsi yenyewe jinsi ilivyoumbwa, wa nafsi wama sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Hukumu aliyoitoa ni ipi? Qad aflaha man zakka wa qad khaba man dassaha. Na tunaona sasa, fikiria hukumu Mwenyezi Mungu alioanza na viapo zaidi ya 10 mpaka kaja kwenye jambo zito, jambo kubwa sana.
Hivi tunavyokwenda.
Lakini sisi ndio tumeiacha chezewe, na tukiacha ichezewe maana yake tutaharibikiwa. Ndio maana Mwenyezi Mungu kaitolea hiyo hukumu kwamba utaharibikiwa, na utaharibikiwa sio tu akhera, kwa sababu ya akhera unachuma hapa, utaharibikiwa na duniani vile vile.
Na ndio maana tunaona hivi tunakokwenda, na ndio maana tunaona.
Probably the weirdest part about running Chamberlain.